Kama watu wa Sweden pamoja na EU wanakwenda mahakamani alafu wasikemee haya yanayoendelea katika kesi kwa mfano ya Lissu, wasikemee mauaji ya watu, wasikemee watu wanaopotezwa. Mimi siwezi kuamini unless atoke hadharani nione tamko la serikali ya Sweden naweze. Sasa kwa kuwa nyewe wengi hampati, na nadhani ndio maana Kitoka alipendekeza niongelee haya masuala ya kidemokrasia. Niseme marafiki zetu nchi mbalimbali hao tunawasiliana, tumeshaandikia, na naomba niwashukuru CHADEMA imepeleka barua zake kwa nchi zote. Sisi kama raia tumepeleka barua zetu, na barua zetu mwelekeo wake nadhani tunauona, na natamka hilo kwa sababu CHADEMA imeshapita kwenye nchi hizo, inawezekana haijamaliza zote, lakini wametembelea kila ubalozi wa nchi zilizoko hapa, wale marafiki zetu. Na bahati nzuri nimeshirikishwa katika baadhi ya kwenda kutembelea hizo balozi. Naweza kutamka nimeshirikishwa. Ni dhahiri nchi rafiki wa serikali ya Tanzania haiwezi kukutamkia moja kwa moja tutafanya moja mbili tatu. Wao wanajua wanachofanya kidiplomasia. Kwa mimi nadhani tuamini kwamba marafiki zetu tunao, na kelele zetu tunazozipiga zinafanyiwa kazi tena kikamilifu sana, kama ambavyo wananchi wa kawaida kama Sauti ya Watanzania nao binafsi wameandika barua nyingi sana na zimefanyiwa kazi. Sasa ili niweze kusummarize, kwa sababu sitaki kuchukua muda, maana sijui nimepoteza muda gani, niseme mambo yafuatayo. La kwanza, kwa kawaida nchi marafiki, na hii ni kawaida, hata wewe kwa marafiki zako wa kawaida, unapoenda kuomba hisani au jambo kwa rafiki yako, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa jirani, anataka kuona ili akusaidie katika hali ulionayo. Wewe mwenyewe umechukua hatua gani? Wewe mwenyewe unayeomba msaada umechukua hatua gani? Marafiki zetu wa hisani na nchi marafiki si tofauti, ni sawa na jirani tu. Kama wewe umejikalia unaomba msaada, hakuna mtu atakayekuja, hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Kwa hiyo marafiki zetu, principle ya kawaida ya kwanza ni kwamba wao wanataka wewe uchukue hatua, na hatua unaichukua kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 8 inasema Watanzania ndio wenye kauli ya mwisho kwa chochote katika nchi. Katiba yetu inatamka kabisa. Samia anajua, polisi wanajua. Polisi hawana nafasi. Wanachofanya ni kukiuka sheria za nchi. Mapolisi chini ya utawala wa serikali ya Magufuli na sasa chini ya serikali ya Samia wanavunja sheria za nchi, na kwa sababu wana bunduki ndio maana wanatunyanyasa kama walivyofanya leo. Kwa hiyo mimi naomba ili marafiki zetu, iwe Umoja wa Mataifa, iwe nchi wahisani, iwe marafiki wengine tu moja moja binafsi watusaidie, naomba sisi tuchukue nafasi yetu kwa mujibu wa ibara ya 8 ya katiba. Najua ibara ya 8 inatupa mamlaka gani, naweza kuisoma, iko kwenye mtandao. Lakini ya pili, hiki kilichotokea leo pale mahakamani, na naomba nikemee jaji mkuu, ametuletea maneno juzi, amewaelekeza mahakimu na majaji wake, na sisi tukaamini ana nia njema, tukadhani anataka kusaidia nchi hii. Yeye ameshindwa kuweka utaratibu mzuri pale mahakamani. Eneo lote la mahakama ni independent, haipaswi kukanyagwa hata na askari, isipokuwa maaskari wale wanaofanya kazi mahakamani, wanaojua taratibu za kimahakama. Hawa maaskari wengine wanaopelekwa na serikali ya CCM, hawa maaskari walio chini ya IGP wanaenda kufanya nini? Na mchallenge Jaji Masaju kama ana nia njema atoke hadharani, na hatutaki kuona tena Watanzania wanaumizwa tena. Leo aliyeumizwa mojawapo ni mwanasheria wetu, mwanasheria wa Lissu, yuko kwenye eneo lake la kazi, anaenda kupigwa. Jaji Masaju, unasimamia nini? Credibility yako imeondolewa kwa tukio la leo na itaendelea kumalizika kama hutatoka hadharani kuwaomba radhi wa Tanzania kwa Wewe kushindwa majukumu yako ya kusimamia eneo ambalo una jurisdiction nayo. Eneo la mahakama iko chini ya jaji mkuu. Hakuna mtu mwingine anatakiwa kukanyaga pale except kwa mamlaka ya mahakama. Hilo nataka niliweke katika sura hiyo na nimkemee vizuri sana huyu bwana Masaju. Na bahati nzuri ananijua, nimefanya kazi naye sana nikiwa balozini, anajua. Lakini la pili, Chadema inafanya kazi nzuri. Mimi nadhani mengine hamwambii kwa sababu ya protokali. Niwaambie tu kuna mambo mengi sana Chadema inafanya. Kwa hiyo Watanzania wasikate tamaa, muamini kwamba hawa mliowaamini, kwa kupokea ile kauli yao ya no reform no election, nadhani tuwape ushirikiano wanaoomba. Tusidai, tusidemand kila wakati kwamba watoke hadharani kufanya hivi na hiki na hiki. Kuna mambo mengine yanapeleka kwenye mauaji. Sasa mnahitaji viongozi wa Chadema wote wakamatwe au wauliwe. Wakiuliwa nani atatuongoza? Kwa naomba tutumie busara ya kawaida. Lakini mwelekeo wetu sasa ni nini? Mimi nadhani kikubwa hapa wote sisi kwa kuwa wenzetu ambao tumeomba msaada wanaonyesha mwelekeo wa kushirikiana na sisi. Sisi pia tuonyeshe kushirikiana na wao, tupige picha. Nadhani kuna moja alishaongea hapa, Mama Rosemary. Tushirikiane, tupeleke ushahidi, kwa sababu tunazungumza hapa kwamba kuna wakati tutapelekana na CCM na serikali yake Den Hague kwenye mahakama ya kimataifa, lakini tutapelekaje? Hatuna ushahidi. Kwa hiyo yeyote aliye kwenye situation apige picha kwa simu yako ya smartphone. Watu wengi leo wana smartphones, kwa hiyo unapiga picha yale matukio yote ya unyanyasaji, ya udhalilishaji wa wananchi, ya kuwapiga wananchi, piga picha. Hizo picha zitatusaidia kwenda kufungua kesi. Sababu moja sasa hivi ya kushindwa kufungua kesi kimataifa ni kwa sababu hatuna evidence concrete kwenye mikono yetu ambayo tutapeleka mahakamani. Na mimi niseme ya mwisho sasa, nasema hii iliyotokea leo, Watanzania tukiachia, polisi itakuwa itajua kwamba wameshatudhibiti, wametushinda, na wataendelea kutupiga, wataendelea kutukamata, wataachia watu wao watufire kama walivyofanya kwa kina Boniface na Agatha. Lakini itakuwa ni kosa letu kwa sababu tumewapa nafasi, tumeachia. Katika nchi iliyojikomboa wananchi wanajitokeza, na nchi mojawapo ni hii mnayoongea hapa, Nepal, Kathmandu. Wale watu wamejikomboa pamoja na walikuwa na udhaifu mkubwa sana kama nchi. Kwa wale wasiojua historia ya Kathmandu, ile nchi imeumizwa sana. Ile nchi imeumizwa sana. Ninafahamu historia yake kamili. Lakini kwa sababu sasa wamekataa udhalilishaji, wamechukua hatua, matokeo yameonekana katika siku chache. Na leo na rais mpya aliyekuwa mwenyekiti wa mahakama, jaji mkuu wa nchi, na hakika mabadiliko yatatokea. Sisi hayatatokea kwa sababu sisi ni waoga, hatuchukui hatua, hatuamiwi, hatuweki maazimio. Hata kama pale tunapotakiwa kutokea hatutoki kwa wingi unaotakiwa. Tumewaambia watu nchi nzima, vaeni nguo nyeusi, hata hiyo tu ambayo uko peke yako barabarani, hamna anayekufuata, hamna cha muliro barabarani, uko peke yako, hata hiyo inakuwa shida. Sasa nani mnataka awasaidie? Nadhani John, mimi niishie hapa kwa maana ya international community. Nadhani picha kamili ni hiyo, wako tayari kutusaidia, lakini kwa kawaida international community haitaki publicity kwa sababu ndio utaratibu unaotumika katika diplomasia. Madiplomat si watu wa kupiga kelele wakajitokeza wanatoa matamko. Mtawaona wao kama mnavyowaona pale mahakamani kila siku asubuhi mpaka jioni, wapo hawaondoki, Ni kwa sababu wanataka kuonyesha urafiki wa nchi zao na Tanzania, urafiki wa wananchi wao na ndugu zao wa Tanzania. Hilo tunaliona wazi, naomba msiwe na wasiwasi wenzetu, na mkiwatukana, mkiwasema, kwa sababu kuna watu hapa hasa diaspora wakati mwingine wananishangaza. Kuna mambo mengine hayasemwi, kuna mambo mengi, si kila kitu unakisema. Jitafakari wewe mwenyewe, ya kwako mwenyewe, mangapi unataka kuyaongee. Diaspora mjitathmini, diaspora mjitathmini, si kila kitu kinawekwa hadharani. Sasa hata ukienda chooni unaenda kusema kwamba nilienda chooni, unaenda kusema nilikunya, mbona unatafuta neno zuri? Kwa hiyo naomba tuwe sisi wastaarabu, tuwe watu ambao tunatambua principle ya taasisi mbalimbali na tujue kila taasisi ina utaratibu wake. Tukijua hivyo tutapata misaada ya dunia nzima. Asante sana na kushukuru sana John.
Asante sana daktari, asante sana kwa kuitendea haki mada yako, na kwa kweli umeambamba katika viunga vyote vya mada ya nafasi ya jumuiya ya kimataifa katika kuchagiza maendeleo na kulinda nafasi ya demokrasia katika nchi zetu. Sasa nadhani watoa mada wameisha. Ningeomba nitoe dakika 3 kwa kila mtoa mada, au kama kuna mtoa mada ambaye anataka kumuuliza mtoa mada mwenzake swali au kuchangia kwenye mada yake, natoa dakika tatu tatu kwa kila mmoja wenu, na baadaye tutahitimisha. Kwa hiyo naomba nianze, nitahitimisha kwa niliyeanza naye ambaye ni Mr. Amani. Kwa hiyo naomba nianze na Dr. Richard Mbunda kwa dakika 3 haraka haraka, pamoja na kurespondi kwenye ile swali langu la awali. Kwa hiyo naomba Dr. Richard be the first to go.
Asante sana John. Umeniuliza swali gumu kidogo linalohusiana na nusu mkate, dhana ya nusu mkate. Utakumbuka kwamba na dada yetu Susan ameongea hapa kwamba kuna jitihada zimefanyika za kujaribu kuyaleta makundi ya washindani wa kisiasa pamoja, kuwa na mjadala na kujaribu kutafuta maridhiano. Sasa najaribu kuangalia katika context hiyo hiyo kwamba inapotokea mnaingia kwenye majadiliano, na nilitolea mfano mzuri ule wa jinsi ambavyo taifa lilikuwa linakuja pamoja kujaribu kutafuta katiba ambayo ndio sheria mama ya nchi. Nikasema tunapaswa kuzingatia ile misingi ile aliyosema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba tunajaribu kujadiliana na kama hatujafikia mwafaka tutarudi kesho na kesho kutwa tukae mpaka tufikie mwafaka. Na kama nilivyosema vile vile, ukiangalia kwa mfano michakato ya katiba ya nchi kama Afrika Kusini, ambayo kwa Afrika hapa inaonekana kwamba ni nchi yenye katiba nzuri, na unaweka kwenye quoted and quote, au Kenya, jirani zetu Kenya hapa vile vile wanasifiwa kuwa na katiba nzuri angalau ukilinganisha na katiba za nchi zetu zingine, lakini utagundua kwamba michakato yao ilihusisha sana maridhiano na majadiliano ya give and take, kwamba unapoteza, yani unakubali kupata kidogo, hata ukipoteza kidogo, lakini unajua kwamba inakusaidia kusonga mbele. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni dhana ambayo nimeizungumzia. Na nimeizungumzia katika context ya kwamba tayari kwenye hivyo viunga vya kampeni kwenye huu uchaguzi ambao nyote mnasema kwamba Hauna uhalali, ingawaje kimsingi kama nilivyosema awali una uhalali wa kisheria, sema hauna uhalali wa kisiasa na kijamii. Watu wanatamka kwamba wanataka kuwepo na maridhiano, lakini vile vile wanataka kuanzisha mchakato wa katiba, na ndio maana nileta hii hoja kwamba tukishafika kwenye maeneo haya, kama tukikubali kuingia kwenye maridhiano, basi tujitahidi kujadiliana na kufikia mwafaka. Yaani mtu asijitoe. Nadhani hilo linaeleweka. Na lakini katika context ambayo lazima pawe na nani, na wanaita political will, ambayo sidhani kama ni tafsiri sahihi kusema utashi. Will kwa maana ya kwamba watu waridhie, waone kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo, na nadhani mazingira yenyewe yanaonyesha hivyo. Lakini katika mazingira ambayo labda pengine hiyo political will haipo, sasa inakuwa ngumu kweli kweli. Nadhani sasa ndo tunaingia kwenye yale mambo mengine ambayo wadau wengine wanajadili. Lakini mimi kwa mtazamo wangu nadhani sote inatakiwa tuwe na choyo kubwa sana na nchi yetu Tanzania. Tuilinde kwa choyo kubwa, na kuilinda kwa choyo kubwa ina maana kuhakikisha kwamba katika nafasi yako uwe unatenda haki, kwa sababu kulinda nchi na kutunza amani ya nchi kutapatikana tu kama pale haki inatendeka. Nilitoa mfano mmoja hapa mzuri, mimi nazungumza kilichotokea leo, lakini mimi jambo ambalo lilinigusa sana ni lile ambalo watu wanaenda mahakamani, na mahakamani ndio sehemu ambapo haki inatolewa, alafu wanakamatwa, wanapigwa, wanatupwa kwenye gari na wanaenda wanatupwa porini bila kujali wapo na hali gani. Mimi nadhani hii hali haipaswi kabisa kutokea katika karne ya 21. Yaani haya mambo ni ya karne ya 18 huko kabisa, lakini sio katika karne hii. Na labda pengine nimalizie na jambo moja. Kuna fikra kwamba kuna ile dhana ya strong leader, sawa eh? Kuna ile dhana watu wanayo ya strong leader, na wanadhani kwamba strong leader ni lazima awe mkali, awe anatumia nguvu, kutumia vyombo vya dola, awe anatishia. Strong leader ni mtu ambaye anaogofya. Mimi nadhani hiyo ni tafsiri mbaya ya strong leader. Katika karne ya 21, strong leader ni yule mtu ambaye anaweza kuwaleta watu pamoja, mtu ambaye anaweza kuhamasisha maridhiano, na mtu ambaye anajali welfare ya watu wake. Katika mazingira kama hayo, kiongozi ataimbwa na kukumbukwa milele. Lakini katika mazingira ambayo unafanya tofauti na hayo mambo ambayo yanajali haki za binadamu, yanajali misingi ya demokrasia, yanajali uhuru wa watu, nadhani ni kujichimbia kaburi. Maanake siku ya mwisho ukiondoka madarakani, hali yako inaweza ikawa mbaya sana. Na hao watu ambao sasa hivi wanajikomba, wanaonekana kama labda pengine wanakusifia kama kiongozi, watakuwa wamejitenga na wewe na unabaki peke yako na familia yako, na unaweza ukajikuta upo katika mazingira ya kutengwa na jamii. Na sasa unapokuta kiongozi anatengwa na jamii, au kiongozi kama yule wa Nepal, unaondoka katika mazingira ya aibu kama yale, ni vitu ambavyo sio vya kufurahisha na ni vitu ambavyo tunatakiwa kuviepuka. Mimi naomba niishie hapo.
Naweza kumuuliza swali hapo hapo?
Nashukuru sana Dr.
Karibu sana Daktari.
Richard. Naomba Dr. Slaa uendelee uliza swali.
Asante sana moderator. Napenda kumuuliza ndugu yangu Dr. Mbunda, na namuuliza kwa heshima zote kwa sababu kati ya maprofesa wa chuo kikuu nadhani ambaye nimefanya kazi naye kwa karibu sana na kwa muda mrefu sana ni Dr. Mbunda. Dr. Mbunda, chuo kikuu ni chemchemi ya elimu na busara na hekima na kila kitu katika nchi yoyote. Ni alama njema katika nchi na ndiyo nyota inayoongoza njia kama nyota ilivyoongoza njia kwa mamajusi kwenye Biblia.
Na hilo nilikuwa nimeliona miaka ya nyuma, chuo kikuu ilikuwa ni dira, na mtu yeyote anataka kuiona hiyo anaweza kurudi kwenye publications za IDS ambayo sioni tena siku hizi, sijui imekufa au sijui imefilisika kiasi kwamba hamwezi kuzituma tena, sijui tatizo, labda unaweza kulieleza. Lakini hoja yangu inawezekana ninakosea, inawezekana ni mtazamo wangu. Wewe huoni kama mtaalamu, kama profesa, kama mkufunzi anayependa demokrasia katika hali zake zote, kwamba nyie sasa mmewaua vijana wetu, mmeua moja kwa moja future ya vijana wetu wataalamu wanao graduate kwa kuwaingiza uchawa na kuwafanya wao waingie kwenye siasa ya uchawa badala ya siasa ya watu wanaofikiri kama intelijensia, kwa sababu wao katika nchi hii ndio intelligence. Huoni madhara hayo? Na je, kama unayaona, mmechukua hatua gani nyewe kama walimu katika kurudisha elimu yetu kuwa elimu badala ya kuwa elimu uchwara? Asante sana.
Asante sana daktari. Umeniuliza swali gumu sana. Swali gumu mno, na ningetamani kwa namna yote nilikwepe lakini mi labda niseme tu kwamba katika kipindi hiki sisi wasomi, wanazuoni hasa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, kwa kweli hatuwezi kukwepa lawama kwa sababu kuna namna ambavyo hatujatimiza wajibu wetu.
Una jinsi.
Lakini sio wanazuoni na wasomi tu. Nilikuwa najadiliana na ndugu mmoja nikasema hata asasi za kiraia zimerudi nyuma sana. Kwa mfano, nilikuwa nategemea kwa mfano tunapozungumzia labda kuhoji uwajibikaji, tulifanya uchaguzi 2020 na vyama vilichaguliwa vikaingia madarakani kutekeleza ilani. Nilikuwa natamani kuona katika kipindi wakati tunakaribia uchaguzi huu 2025 tuone asasi za kiraia zinaendesha mijadala ya kuhoji labda kwa mfano ilani, utekelezaji wa ilani. Matokeo yake unaona tu labda ni chama cha siasa kinakuja kusema tumetekeleza kwa 99%, 98%. Alafu hakuna sauti yoyote ya uwajibikaji inayotoka kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo asasi za kiraia, vyombo vya habari, bahati nzuri wadau wengine wawasilishaji wametamka hapa jinsi ambavyo vyombo vya habari na vyenyewe vimeufyata. Kwa hiyo utagundua ni makundi yote ya kijamii ni kama vile yamerudi nyuma, hajatimiza wajibu. Na labda mimi niseme tu kwamba pale siasa zinapojikwaa, kama vile labda ilivyotokea kule Nepal na maeneo mengine ilikotokea, nadhani sote tunatakiwa kubeba lawama kwa sababu labda pengine hatukujaribu kuviweka wazi hivyo viashiria vya siasa kujikwaa. Ikatokea kwa mfano labda, na siombee hilo na ningetamani mambo yarekebishwa kabla hayajaharibika. Ikitokea labda pengine siasa zetu zikajikwaa hapa, ni lazima sisi makundi yote muhimu ya kijamii, unaweza kuyaita the attentive public, wasomi na wanazuoni, watu wa asasi za kiraia, waandishi wa habari, lakini vile vile na makundi mengine muhimu kama labda wanasheria. Kimsingi sote tutakuwa tume ifail Tanzania na tutakuwa tumeshindwa kutimiza majukumu yetu, kwa sababu majukumu yetu ya msingi ni kujaribu ku point hayo out pale ambapo tunaona labda pengine mambo hayaendi sawa, ili kuwakumbusha watawala wasisinzie. Watawala wanapaswa kukumbushwa, lakini kama sisi tutakuwa tunaimba nyimbo za kuwasifia tu, kwa hakika na siasa zikajikwaa, ni dhahiri kwamba na sisi tutakuwa tumechangia katika kujikwaa huko kwa siasa.
Dr. Slaa, nadhani naamini umesuuzwa na hilo jibu.
Ukiniruhusu niunganishe moja dogo sana hapo tena.
Endelea.
Dr. Mbunda Umenijibu, nimeridhika. Ni taasisi zote, ni vile tu mimi sikutaja kwamba taasisi zote za Tanzania zimeingia uchawa, lakini ukweli ulichosema ni taasisi zote, lakini uwajibikaji bado utabaki kwa taasisi moja moja, ikiwa ni pamoja na nyie. Sasa nikuulize, nyie ni wataalamu, kama tutafika mahali kama ambavyo huko nyuma kulikuwa na majadiliano na kama ambavyo madhehebu ya dini saa hizi wanataka kuwe na majadiliano, karibu kila mmoja anadhani kuwe na majadiliano, na majadiliano ya namna hiyo ingefaa watu independent, lakini wataalamu kwenye masuala ya kutengeneza sheria ya nchi, katiba za nchi, jamii ambayo iko na usawa, kwa sababu wataalamu, nyie ndio wataalamu wa sheria na fani mbalimbali. Je, wa Tanzania kwa jinsi ambavyo mmejiweka hadharani kwamba ni machawa, hivi hamuoni hatari ya kwamba tutafika mahali tuende Kenya jirani au nchi nyingine tuombe wataalamu wa kututengenezea katiba, kwa sababu hakuna hata mmoja tutakayemwamini, kwa sababu na yote hayo mmesababisha nyie. Je, unafikiri katika mazingira tunatokaje kama nchi kama walio brain ndio wamesababisha hali ya namna hiyo, kiasi kwamba katika nchi nzima hakuna hata mmoja ambaye sasa hivi anaaminika?
Naam, asante sana kwa swali lingine gumu. Na mimi ningetamani kwa sababu najaribu kujenga opinion hapa. Nilipokuwa nazungumzia Ubuntu, nilikuwa nazungumzia katika mantiki ya kujaribu kushawishi umma turudi kwenye misingi, sawa eh? Tunapozungumzia kwa mfano kutambua maslahi mapana ya taifa, na uzuri wake maslahi mapana ya taifa yanatambulika. Hamna haja kabisa ya kukaa na kusema kwamba hichi unachokifanya hakina maslahi kwa umma wa Tanzania. Hili linafahamika, na muhimu zaidi tunachotakiwa ni kuwajibika mmoja mmoja kuhakikisha ni kwa kiasi gani tunaisaidia jamii yetu ya Watanzania katika kufikia malengo yake. Sasa mimi nadhani ni muhimu sana tukaanza kuwajibika kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini nilichokisema hapa labda cha muhimu zaidi ni jinsi ambavyo mfumo kwa miaka zaidi ya 30 sasa tangu tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, yani umetengenezwa kiasi kwamba kila mtu ambaye ana nafasi kwanza ana hofu ya kuipoteza. Yani mtu yote mwenye nafasi ana hofu ya kuipoteza, na kwa bahati mbaya siku hizi sasa hata yule ambaye yupo kwenye asasi za kiraia ana hofu vile vile, kwa sababu yeye sio labda mwajiriwa wa serikali kama mimi mwajiriwa wa serikali ambaye na hofu ya kupoteza nafasi yangu, naye lakini ana hofu ya kuipoteza. Hata yule anaye mfanyabiashara kwa mfano, naye ana hofu kwa sababu ana kitu cha kupoteza kwa jinsi ambavyo mfumo unafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana mimi nadhani kwamba inabidi sasa kila mmoja tufanye tathmini. Ndio maana mara nyingi sana watu walikuwa wanasema tuwe na mjadala wa kitaifa. Mjadala wa kitaifa ni pamoja na kuambiana ukweli hayo mambo kwamba tulipofika ni pabaya. Sasa tuanze kutoka mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tuna focus kwenye maslahi mapana ya taifa na kila mmoja awe na lengo la kulinda hayo maslahi mapana na sio kulinda labda pengine nafasi yake binafsi katika jamii.
Asante John, niwaachie wengine sasa.
Kuna yoyote mwenye swali au mwenye kutaka kusema lolote? Nilianza na Dr. Richard kwa sababu nilikuwa nimemuuliza swali mapema. Kwa hiyo naomba niende kwa Dada Rozi. Dada Rozi yupo? Okay, shatoka.
Hayupo,
Yupo? Dada Rozi yupo?
hayupo, hayupo, hayupo.
Hayupo. Basi niende moja kwa moja kwa Dada Susan. Dada Susan na yeye hayupo au yupo? Wameshakimbia wote.
Yupo, yupo.
Yupo?
Dada Susan, do you have una maneno mawili matatu ya kuongea kufunga mjadala wako au swali kwa watoa mada wenzako kama unalo, sijui kama anasikia. Dr. Slaa, ni kweli umeongea kitu muhimu sana kwamba mwisho wa siku mapambano yote tunayoyafanya lazima yafanywe na Watanzania. Jumuiya ya kimataifa inakuja tu ku supplement, inakuja kutupa mchango tu ambao ni mdogo sana, like a moral support, lakini mwisho wa siku jukumu la kuikomboa nchi hii ni jukumu la Watanzania wote. Nadhani tusitegemee watu kutoka nje. Mara nyingi ukiongea na mabalozi wanasema wanaangalia zaidi msukumo kutoka ndani ukoje. Tunapokuwa tumelegalega na wao wanakosa nguvu ya kutusupport. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana sisi kama Watanzania ndio tuongoze mapambano haya. Hawa wengine wawe tu ni sehemu ya kutuchagiza na kutupa moyo. Kwa sababu jamii ya kimataifa au nchi nyingine ambazo zimeendelea zina maslahi yao, na kwayo hayo maslahi wanakuja hapa Tanzania kuyalinda. Kwa hiyo kama kuna dola yoyote iliyoko madarakani na yalinda maslahi yao, watakuwa tayari kufanya nayo kazi. Kwa hiyo nadhani jambo la msingi kama alivyosema Dr. Slaa ni kwamba sisi wenyewe lazima tuongeze nguvu, tuondoe uoga, tuwe wabunifu kwenye haya makabiliano, na kama alivyosema tena Dr. Richard ametoa kuna namna mbili, moja ni ya huruma ya watawala na nyingine ni ya nguvu ya umma. Nadhani tulipofikia nadhani tunaelekea huko, kwa sababu I think it's very organic kwamba watu wanapokuwa wameshatumia mbinu zote, wametumia mahakama, wametumia vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa hivi vimetekwa, mahakama imetekwa, bunge limetekwa, watu hawana pa kusemea, mikutano huru ya hadhara ipo tena. Kwa hiyo nadhani it is very natural kwamba tutaelekea kwenye nguvu ya umma watu wanapokuwa wamemaliza option zote za kutafuta haki na demokrasia. Kwa hiyo nadhani you are very right Dr. Slaa uliposema kwamba tusiweke nguvu zetu sana kwenye kinachoitwa jumuiya ya kimataifa, kwa sababu jumuiya ya kimataifa ina maslahi yao, na maslahi yao yanaweza vile vile yasiendane na kile ambacho ni maslahi ya Watanzania wengi. Kwa hiyo nadhani tuendelee kupeana nguvu na kupeana moyo ili tuwe na nchi ambayo demokrasia iliyopo inatoa haki na matumaini kwa Watanzania wote. Labda Dr. Slaa, nilikupa muda wa kuuliza swali, lakini nataka nikupe dakika moja tu uweze kusummarize chochote ambacho nadhani usipokisema leo hutalala vizuri. Karibu.
Asante sana, asante na kushukuru kwa hiyo dakika moja, lakini kabla ya dakika moja, kwa dakika moja tena naomba Dr. Mbunda atusaidie. Dr. Mbunda, nakuuliza, najua swali gumu sana. Hivi nikikuuliza wewe na maprofesa wenzako, najua mna jumuiya ya watu karibu 1,000 ya academic staff pamoja na staff wengine wote wasio academic.
Naam.
Hivi wangapi wanapeleka watoto wao nje ya vyuo vya Tanzania na ukilinganisha na wale ambao watoto wao wanasoma Tanzania? Na je, ni sababu ni zipi zinawapeleka watoto wao nje? Ni kwa sababu na wao hawaamini elimu ya vyuo vikuu vya Tanzania au ni sababu gani?
Hilo swali kweli ni gumu zaidi, na uzuri wake mwenyewe mwanza kusema kwamba kwa kweli ni swali gumu.
Of course siwezi, na kwa bahati mbaya course umesema tuna UDASA, na labda pengine hilo swali nitalituma kwenye jamvi la UDASA liwe mjadala kule, lakini kwa asilimia kubwa ya watu ambao mimi nawafahamu individually, sababu nimekaa pale muda kidogo, sina imani sana na wale watu ambao, sina imani sana, kuna idadi kubwa ya watu ambao wanapeleka watoto wao kusoma nje. Ni labda tu wale ambao, manake sisi ndo ma middle class wenyewe. Kuna wale ambao wanataka kusikiliza sana labda pengine vijana wao. Saa nyingine unaweza ukalazimika kumsikiza kijana, kijana akawa na mapendeleo yake na ukaamua kuyafanyia kazi. Kwamba labda kijana anataka kwenda kusoma udaktari na anadhani kwamba labda sehemu sahihi ya kusoma ni India au China, na ukaangalia ukadhani labda pengine hiyo kiwango cha ada kinakutosha. Kwa hiyo ni mapendeleo ya kijana na wewe unaamua uyafanyie kazi. Lakini kwa asilimia kubwa mi naamini kabisa, mimi na walimu wenzangu tuna imani kubwa sana na elimu yetu, na asilimia kubwa watoto wetu wanasoma hapa hapa. Unakuta labda mtoto ameamua asome political science, kama labda mimi babake nayefundisha kozi hiyo anasoma political science, anaamua kusoma labda pengine engineering. Tupo na wanafunzi, na uzuri wake ni kwamba kuna incentive. Kwanza kuna incentive kusoma pale, mtoto wako akisoma pale kunakuwa na incentive kidogo ambayo anaipata. Kwa hiyo kwa hilo naweza kusema tuna imani kubwa sana na elimu ambayo tunaitoa na wanafunzi wetu wasome pale, lakini kuna wale wachache ambao labda pengine wanapata fursa, mwingine anapata scholarship kutokana na networks zake, watapeleka watoto kusoma nje. Na labda tu nikuambie hata hizo shule za sekondari utakuta kuna walimu pale wanafunzi wao, amini watoto wao wapo kwenye shule za sekondari za serikali, hasa zile level. Kama Kigonsera, ukienda Kigonsera utakuta walimu wamepeleka watoto pale. Ukienda Kibaha utakuta walimu wetu amini walimu wenzangu wamepeleka watoto kule. Kwa hiyo hiyo imani ipo, hiyo imani ipo, na naweza kutetea kabisa kwamba hakuna mtu ambaye hana imani na elimu ambayo inatolewa hapa nchini. Lakini hilo swali nadhani lingewafaa sana wanasiasa kwa sababu kuna kigezo kingine daktari labda pengine unakisahau. Sisi ni kada, wanasema ni kada middle class, Ni watu wa kipato cha kati, lakini sidhani kama malalamiko mengi yaliyopo kwa walimu ni kwamba hawapati compensation inayoendana na kazi wanayoifanya. Hatupati compensation inayoendana na kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo sidhani kabisa kwamba tuna hata huo uhuru huo wa kutosha wa kulipa ada nyingi ya kulipia watoto shule labda Marekani, Uingereza. Lakini hilo swali labda ningewafaa sana wanasiasa na watu ambao wanamiliki vitengo kwa ambao kimsingi ndio wanajipangia mishahara. Asante sana kwa kuniuliza swali gumu sana.
Ah, Dr.
Labda naweza nikaongezea hapo.
Mbunda,
Halo?
Tuongezea tafadhali.
karibu, karibu, karibu.
Ya, nilitaka kuongezea kwa sababu na mimi ni mwanajumuiya wa University of Dar es Salaam. Nimekaa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo na mimi watoto wangu wamesoma, watoto wetu, kwa sababu mume wangu alikuwa lecturer hapo.
Naam, naam.
Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Mbunda, moja, walimu kwa maana ya lecturers hawa hawana mishahara hiyo mikubwa kivile. Kwa hiyo lakini vile vile wanaamini kwamba of course nazungumzia University of Dar es Salaam kwa sababu University of Dar es Salaam at least iko kwenye renki tu za juu. Kwa hiyo wanaamini inatoa elimu bora, lakini nataka niseme tu kwamba kwenye shule labda za sekondari kwa maana ya O level labda na primary, walimu wanaweza kuwa wamepeleka watoto kwenye shule zile za English medium, lakini najua wengine walikuwa watoto wengi watoto wa walimu hapo Walikuwa wanasoma shule ya msingi Mlimani ambayo kidogo ina ubora wake ukikompea na shule nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuunga mkono kwamba lecturers wengi wa na nazungumzia University of Dar es Salaam na hakika labda University of Sokoine etc.
Yeah.
Kwanza hiyo moja incentives kwa watoto wanaosoma pale, lakini kwa elimu, kwa sababu mzazi anaangalia mtoto wake anaenda wapi, kwa sababu kama yeye yuko kwenye chuo hicho hicho, maanake itakuwa rahisi sana ku make sure kwamba mtoto wake anapata elimu nzuri. Na labda niseme tu kwamba hivi vyuo vingine, of course kuna vyuo vile vikubwa. Unapozungumzia vyuo kama Harvard University, hivyo ni vyuo vikubwa sana, au Cambridge, hivyo kwanza gharama yake ni kubwa mno, labda awe amepata scholarship. Lakini all in all niseme kwa kweli walimu wa University of Dar es Salaam na watoto wao wengi wanasoma katika first degree, lakini kwa masters hapo sasa ni mambo mengine, huko anaweza akapata scholarship na nini akaendelea, lakini kwa first degree naona wanapambana sana wasome hapa kwanza, kwa sababu moja, gharama yake ni ndogo, lakini mbili pia ni security, kwa sababu unapoenda nje ya nchi, mimi bahati nzuri nimekaa nje ya nchi, unaona watoto wanapokuja wakiwa wadogo, kwa mfano amaliza form 6 akaenda nje ya nchi, especially nchi kama Marekani, inakuwa ngumu watoto wale, kwa sababu hawana experience au exposure. Wanafika badala ya kusoma wanakuwa wanafanya shughuli kazi za kuingizia vipato vidogo vidogo, wao wanakuta luxury life na nini. Kwa hiyo anapokuwa kwenye masters is another thing, lakini kwa undergraduate I'm sure labda 90+% ya walimu watoto wao wanasoma katika university ambazo wapo ndani ya nchi. Nitaka kuzungumzia hilo. Lakini labda niendelee tu hapo kwa kumalizia.
Asante, asante, umezungumzia vizuri sana. Asante sana kwenye
Okay.
yeah.
Nilichotaka kusema moderator, kwanza mimi ni shukuru kwa nafasi, lakini nishukuru kwa jinsi ambavyo umeongoza kipindi hiki. Na nawashukuru wote ambao wameongea kwa kina sana, nikiamini kwamba tutaendelea kuongea na kuongea na kuongea kwa sababu wote tunajua kwamba CHADEMA tumenyimwa fursa ya kuongea kwa kukutana physically kwa sababu ya kesi hizo zoko mahakamani, hasa ile ya Wazanzibari ya kuhusu rasilimali. Kwa hiyo haturuhusiwi kutumia ofisi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba walisahau kwamba kuna teknolojia kama hii. Kwa hiyo tuendelee. Mimi ninakushukuru sana Kitoka, secretariat nzima, katibu mkuu, kwa kuwa wabunifu. Muendelee na ubunifu wenu, tuendelee kukutana kwa sababu wametunyima njia hiyo moja, lakini tunafunguliwa njia nyingine na nyingine. Kwa hiyo tuendelee kushiriki. Lakini la mwisho ambalo nataka kusema, kuna msemo unaosema kwamba the idle mind is the workshop of a Satan, kwamba akili ambayo haina, yani mtu ambaye amekaa hana akili, hana shughuli yoyote, maanake unakaribisha mambo mengi mabaya ya kuyafanya. Inaweza kawa mabaya akawa mazuri. Kwa hiyo kwa Tanzania, jinsi ambavyo tumekuwa na kundi kubwa la vijana, lakini sio tu vijana, hata watu wazima hawana ajira, hawana shughuli yoyote ya kufanya. Maana yake chochote kinachokuja kwenye kichwa chake au kwenye hizi mob psychologies nyingi. Kwa mfano saa hizi kuna hii habari tu, ndio sababu tunaona kuna hizo Gen Z, kuna nini, ni kwa sababu watu wako idle. Kwa hiyo kama watu wako idle, na Tanzania tusema hii unemployment is a bomb. Yani ni bomu ambalo lilikuwa linasubiri kulipuka. Kwa hiyo tunaona mabomu yameanza kulipuka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi kama nchi nyingine. Hii unemployment, hii kunyimwa fursa, sasa CHADEMA tumezuiliwa kila kitu. Unategemea vijana ambao walikuwa ndio wanasiasa, wameshapanga future yao itakuwa hivi, leo umemnyima asifanye chochote, asikutane na wenzake, asifanye nini, chochote kinachomjia, au akisikia kuna jambo hili limefanikiwa, lazima ataingia huko. Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa rai kwa serikali kwamba moja, hili tatizo la ajira Tanzania wahakikishe kwamba hili tatizo linakwisha. Kwa njia gani? Njia ziko nyingi. Tuliwaambia wahakikishe kwamba wanatoa mikopo mikubwa au wanawatengenezea Ajira vijana kwa maana ya kilimo. Kilimo ni sehemu nzuri sana ya ajira Tanzania. Tuna ardhi yenye rutuba kibao. Arable land Tanzania ni kubwa mno. Vijana wangewezeshwa wakapewa mashamba yakatengenezwa, wakapewa, yani ni kwamba Tanzania wa vijana wangetajirika vibaya sana. Lakini vijana hawa wako mitaani, hawana kazi yoyote, wameishia, wengine ndio hao wanaingia kwenye mambo ya ajabu ya hovyo kabisa, mengine hata siwezi kuyasema. Kwa hiyo kwa kweli jamii na mmomonyoko wa maadili unakuwa hivyo kwa sababu watu hawana kazi. Kwa hiyo hii ndio rai yangu kwa serikali. Lakini kama Chadema naomba sana nirudie kwenye mada yangu ile kwamba wanawake tusimame kidete kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kwenye siasa no matter what. Yaani haya yaliyotokea badala ya kutukatisha tamaa, yatuongezee ujasiri zaidi, na tunapoenda mahakamani, tunapoenda popote kwenye hasa kwenye Chadema family, tuende sisi wanawake ndio waathirika wakubwa, tuende kwenye Chadema family tusimame kidete, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda. Yani tunasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, right? Kwa hiyo haya yaliyotokea hivi vyombo vya dola kutufanyia wanayotufanyia, kutukandamiza, tutapata tu njia ambayo itatufanya tushiriki zaidi kwenye siasa, kwa sababu siasa ndio kila kitu. Nakushukuru sana Kitoto.
Asante sana dada Susan. Sasa kwa haraka haraka nikuulize Dr. Mbunda swali dogo, alafu baadaye wakati huo naibu katibu mkuu Bwana Amani awe anajiandaa na yeye. Dr. Mbunda, nilikuwa nauliza swali moja.
Naam.
Ni nini nafasi, labda niiweke hivi, ni nini mtizamo wako kuhusu uhuru wa kitaaluma kwa nyie wanazuoni? Ukoje? Mnajisikiaje huru kufanya kazi zenu za kiwanazuoni? Unajisikia huru je, mara nyingine kuikosoa serikali? Una huo uhuru hata kama unasemwa upo? Do you really feel kwamba uko huru kuikosoa serikali wewe kama msomi?
Naam, swali zuri sana, swali zuri sana. Na hapa nitataka kuwa wazi. Ama kwa hakika kuanzia ndugu Golugwa wakati anatoa wasilisho lake alisema tulikuwa katika trajectory nzuri mpaka 2015 mambo yalipobadilika. Lakini mimi niseme kuanzia 2015 mpaka leo hii mimi kweli sina rekodi ya mwanataaluma ambaye amepata kashikashi kutokana na labda pengine kuikosoa serikali au kujaribu kutoa ushauri wa kitaaluma. Sijawahi kuona, na mimi mwenyewe nahojiwa na magazeti mengi yanaandika, ingawaje yanachuja sana, censorship wanajifanyia wao, lakini mimi nakuwa free tu kuongea, na ndio maana nimekuja kushiriki kwenye ile jukwaa kwa sababu kwa hakika sijaona namna ambavyo sisi wanataaluma uhuru wetu unaminywa. Nitakuwa natia chumvi kusema kwamba labda pengine tunafanyiwa censorship sana. Hapana, kwa hakika hatufanyiwi censorship, lakini sisi wenyewe labda tunafanya self censorship. Sasa self censorship ina sababu nyingi, sawa eh? Labda pengine una maslahi fulani ambayo unataka kuyapata kwenye mfumo au kuna mambo mengi ambayo labda yanamfanya mtu afanye self censorship. Lakini ama kwa hakika hatuwezi kusema kwamba wanataaluma wamebinywa au wamebaniwa uhuru wao, kwa sababu bado tuna publish, tunafanya tafiti na tuna publish, na hivi karibuni nilikuwa nimetoa makala moja inayohusiana na labda pengine hali ya kisiasa Zanzibar, na watu wamesoma, wanamenipa mrejesho mzuri, Na sijaona kwa namna yoyote labda pengine nanyoshewa kidole kutokana na machapisho kama haya ambayo tunatoa. Kwa hiyo mi nadhani ambayo ni jambo jema kabisa na ningependa ku wasii wadau waendelee kuacha uhuru wa wanataaluma na wanazuoni katika kutoa ushauri wa kitaalamu, hata labda pengine pale ambapo huo ushauri unagusa kidogo senses zao, lakini nadhani ni muhimu sana kuendelea kuwa na kada ya wanataaluma ambao wanajaribu kuendelea kutoa ushauri wa kitaaluma, na uzuri wake sisi hatu.